Unavyodhani ni Simba anahitaji kuongeza goalkeeper mwingine wa tano sasa kwenye hili dirisha dogo la usajili, ama iendelee kuwatumia hawa wanne ambao tayari inao?
Aishi, sijui sana kama amepona, lakini mwalimu jana wa timu ya taifa alisema Aishi bado hajawa fit kwa kiwango hicho, lakini sioni kama atachukua muda mrefu wa kukaa nje. Kwa hiyo sioni haja ya kuweza kupoteza muda kwenye eneo hilo la usajili. Nafikiri wanaweza kawatumia hawa hawa waliokuwepo na wakaweza kuwapatia kitu kilicho bora sana. Hiyo ni nambari moja, lakini kwa maana ya mahitaji ya usajili kwa Simba, mimi nafikiria zaidi kwenye maeneo matatu: eneo la kiungo wa chini, eneo la kiungo mchezeshaji ama kiungo wa nyuma ya striker, kwa maana ya replacement za Chama na wenzie, lakini pia sio mbaya kama wataona kuna add-ons ya mlinzi wakati, kwa sababu mambo mengi, masihara mengi anayofanya Inonga na mwenzie Che sometime yanatokana na kuwa na uhakika kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kuwa challenge. Kwa hiyo kama wakiendelea kufanya masihara yale, kuna nafasi kubwa Simba wakajikuta kwenye riski, lakini kwa wale waliokuwepo nafikiri wanatosha, lakini pia sio vibaya wakaanza kufikiria replacement ya kushoto kwa Zimbwe, na sio lazima iwe replacement, ila msaidizi wa kwanza upande ule wa Zimbwe.
Upete, nikuulize maswali mawili ama matatu ya mwisho kisha nikuruhusu ukapumzike. Swali la kwanza ni siku ya jana vilabu vyote hivi viwili vilitangaza ujio wa jezi mpya kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa. Hivi vilabu vyote tayari wameshatoa jezi za msimu huu za mashindano ya ligi kuu, na hapo mbele tunatarajia, kwa sababu kama msimu uliopita Simba walikuwa na jezi kwa ajili ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Vilabu vyetu kuwa na jezi nyingi nyingi kwenye michuano tofauti tofauti, unadhani lina faida ama linakuja kwa ajili ya kuwaumiza mashabiki na wapenzi wa hivi vilabu? Itakumbukwa hapo awali Simba pia walitoa jezi kwa ajili ya michuano ya AFL. So swali langu la msingi linakuja kuwa unadhani hili lina faida ama hili wametengeneza tu kwa ajili ya vilabu hivi kujipatia pesa na kuwaumiza mashabiki na wanachama wa hivi vilabu?
Hakuna aliyeshikiwa mtutu akanunue hiyo jezi. Yaani wewe kama humudu kaa pembeni, watu watanunua wanaomudu. Kwa dunia ya wenzetu wanatengeneza merchandise tofauti tofauti ambazo unakuta labda ni t-shirt za mtoko, unakuta ni t-shirt za kawaida, ni masweta, ni hizi nail cuts, na kuna zile nani holders, key holders, vikombe, Yes, accessories tofauti tofauti, lakini sio lazima tufanane.
Accessory mbalimbali.
Kuna vitu ambavyo wao wanaweza kaiga kwetu na kuna vitu ambavyo sisi tunaweza tukaiga kwao. Kama wanaona hiyo ndo option sahihi, ndo jezi sahihi, kwa sababu hata ukitengeneza merchandise hawawezi kununua wote. Namna pekee ambayo tunapaswa kudeal nayo ni kwamba yule aliyeweka pesa anataka pesa yake irudi. Na sisi tumeshampa exclusive rights. Kama tumempa exclusive rights, hatuna haki ya kuweza question kuhusiana na kila wanachokifanya. Kwangu hata akiamua atengeneze na nini, atengeneze jezi kila mechi, hainisumbui. Kwangu naona ni sawa.
Upete, nilikwambia matatu ya mwisho, hili ni la pili. Siku ya juzi, I think ni jana kama sio juzi, kuna video niliiona kupitia Instagram yako, ulikuwa ukiulizwa swali la kizushi na mtangazaji mwenzako wa TBC kuhusu klabu unayoshabikia kati ya hivi vilabu viwili, ukawa unapata ukakasi kwenye kujibu. Sitakuuliza unashabikia timu gani, hilo sitakuuliza. Ila swali ambalo nitakuuliza, unadhani ni dhambi ama ni kuna ubaya kwa mtangazaji wa michezo ama mtangazaji wa mpira wa miguu kuwa shabiki wa hivi vilabu viwili?
Ni dhambi kubwa kwa watu wote ambao wanafanya journalism by professional. Yaani mimi kutangaza nashabikia timu gani ni sawa sana yule anayesoma anayeenda kufanya habari ya coverage ya habari za siasa aseme yeye ni chama gani, sio kama nielewa. Yaani hiyo ni dhambi kubwa na ni kosa kubwa ambalo watu wengi huwa wanalizungumza kiwepesi kwamba utatenganisha tu mahaba na weledi. Sio kweli. Kuna mtu ambaye hawezi kusikiliza hoja yako kabisa ila atakuhukumu kwa ushabiki wako. Kwa mfano, hivyo nategemea shabiki wa Simba hata kama Jimmy Kindoki atazungumza ukweli kuhusu Simba, unafikiri anaweza kumuelewa? Sio kama Sio kama nielewa.
Hawezi.
Sasa kuna tofauti gani ya Jimmy Kindoki na mchambuzi? Anaruhusiwa kuweka wazi timu yake. Gary Neville wote tunamjua ni Manchester United, Jamie Carragher wote tunamjua ni Liverpool. Lakini mtangazaji wewe, haiwezekani. Martin Taylor mpaka leo Atangaza tangu mwaka 1982. Nani anaijua timu yake? Kila mtu anabaki na guess guess tu. Peter Drury mpaka leo kila mtu anabaki na guess guess tu. Lakini ukiangalia kwa wenzetu na kwa mazingira waliokulia, Peter Drury ni shabiki wa Hull City na kidogo inaweza kawa West Ham, kwa sababu ndo sehemu ambazo amekaa karibu na viwanja vya timu hizo kwa muda mrefu. Lakini nani anaijua? Hakuna. Kila mtu anaishia kuguess tu. Utasikia wao alishawahi kusema, alisema wapi? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo hata Robert Marawa pale South Africa huwezi ukamwona yeye ni Mamelodi ama ni Kaizer ni ama Orlando, haiwezi ukaona kitu kama hicho. Kila mtu anabaki kusimamia weledi wake, na nafikiri kwangu ni muhimu watu wakajaji zaidi weledi kuliko kujaji teams, kwa sababu haisaidii chochote. Sana sana tu italeta kutoheshimiana kwenye vitu vya msingi. Yaani mimi leo mtu akishajua kwamba mimi ni Simba hawezi kusikiliza story yangu yoyote ya ukweli kuhusu Yanga. Mtu akishajua mimi ni Yanga hawezi.
Upete, samahani, naomba nikukatishe. Napata swali la kuongezea hapo. Unadhani watu wetu wana uelewa gani kuhusiana na swala hilo unalosema? Unadhani watu wetu wana huo uelewa wa hiko unachokisema wewe?
Wanauelewa mkubwa sana hawa watu tunaowahudumia. Bahati mbaya moja ni kwamba hapa katikati kuna wimbi kubwa sana la watu ambao wameingia kwenye uandishi wa habari kama yani mtu anasema ni kipaji tu, ukisha kuwa na kipaji cha kuongea basi. Sio kweli. Uandishi wa habari ni zaidi ya hivyo. Ni lazima uende shule, ni lazima usome, kwa sababu kule kwenye kusoma ndo kunacho kuguide kipi ukizungumza ukiwa hewani na kipi usikizungumze. Lakini pia huwa kuna kauli moja naionaga hapo, wanasema utasoma wapi chuo cha uchambuzi, sijui huwa naona kitu kama hicho. Ukweli sio kwamba hawafundishi watu uchambuzi. Watu hawakufundishi kuchambua mpira wa dakika 90, lakini wanakufundisha news analysis strategy ambayo ukiitumia ile itakusaidia wewe. Kwa mfano, mimi nime specialize magazeti wakati nipo chuo, yani hiyo ndo fani yangu ya miaka mi. Kwenye magazeti sisi, kabla hujaandika makala yoyote, ni lazima ufahamu hilo wazo lako, ufahamu positive na negative impact. Lazima ufahamu kwa nini naenda kuandika. Ndio maana tuna analysis strategy moja ambayo inasema lazima address tatizo ni nini. Usiweke maelezo mengi, andika tu tatizo ni nini. Ukishaandika tatizo ni nini, sisi kule hatufundishwi criticism, hatufundishwi criticism, tunafundishwa kucritique. Ni tofauti na watu wengi ambao kwenye kuchambua wanafanya criticism. Kwenye kuchambua ufanye criticism, unafanya critique. Ubora upo sehemu gani? Udhaifu upo sehemu gani? Wanafanyaje kutoka hapo? Njia gani ni bora zitumike hapo kulingana na tatizo husika. Ndio maana mimi naweza nikasema claim yangu ama tatizo langu ni kwamba labda Simba na Yanga hawatatoa Champions League. Hiyo ni claim yangu. Kwenye sababu nitatoa sababu hata 40. Alafu kila sababu ninayotoa nitaeleza na mfano ama ushahidi. Kwa mfano, Simba na Yanga hawatatoa CAF Champions League. Sababu ya kwanza, wana bajeti ndogo ya uendeshaji. Kivipi? Lazima nije nieleze kwamba bajeti yao ni bilioni 20, bilioni 20, wakati watu ambao kwa miaka 10 ya hivi karibuni wametoa Champions League bajeti yao ilikuwa ina exceed milioni 40, bilioni 45 kwa mwaka. Kwa hiyo nitaanza kutoa mfano pale, sijui Kaizer Chiefs ana bajeti hii, sijui nani ana bajeti hii, Ahli, nani Wydad, nitataja pale. Sababu ya pili, hakuna wachezaji wengi wa kuamua matokeo. Mfano, Young Africans mpaka sasa hivi kwenye eneo la striking force yao ni nani ambaye anaongoza kwa magoli? Ni Clement Mzize ambaye ana bao 2 ama 3 kwenye michuano yote. Lakini ukija kwenye kujustify hiyo, hata kwa Simba pia utazungumza wanaruhusu sana magoli. Tuangalie timu ngapi ambazo huwa zinachukua Champions League zikiwa zinaruhusu magoli. Huu wastani unaruhusu na favor kwamba Simba kwenye ligi amepoteza, ameshafungwa magoli 10, anaweza kacompete kwenye Champions League? Bila shaka jibu unalo. Kwa hiyo haupaswi kuweka hizo misingi kuzipuuza kwa makusudi ama kwa bahati mbaya. Kila siku unapaswa kuzifanyia kazi.
Upete, la tatu na la mwisho sasa, hili litakuwa si swali. Kuna kitu nitakuomba unifanyie favor. Baada ya Yanga kumalizana na CR Belouizdad, atakuja hapa nyumbani kucheza na National Al Ahly hapo kwa Mkapa. Nataka Ufanye kama unanitangazia goli la Aziz Ki anapowafunga Al Ahly, timu ambayo najua kwa kiasi fulani hivi ni kama unavutiwa na inavyocheza. Umeshawahi kuniambia kwamba wewe ni shabiki wa Al Ahly. Sasa nataka unitangazie Aziz Ki akiifunga timu unayoishabikia.
Hiyo ni kwanza ni mapema sana, lakini nafikiri next week mimi nitakufanyia hicho kitu kwa sababu naweza kusema bado ni mapema sana, bado ni mapema.
Shukrani sana Upete.
Shukrani.